Ndugu zangu wana Mongo la Ndege na wana Simba kwa ujumla, sote tunafahamu ya kwamba wiki moja kuanzia sasa, yaani Jumamosi kama ya leo, wiki inayokuja tuna shughuli pevu katika dimba la Benjamin Mkapa. Tuna mechi ya dabi dhidi ya mtani wetu Oktoba 19 siku ya Jumamosi. Mechi hii kila mwana Simba akili yake inamtuma ni mechi ambayo tunatakiwa kushinda ili kurejesha amani, ili kurejesha heshima ndani ya klabu yetu ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mechi hii kwanza lazima tuelezane ukweli, ni mechi ngumu kweli kweli tunakwenda kucheza kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye. Ili tuweze kupata matokeo katika mchezo huu, wana Simba lazima tupambane kweli kweli. Wana Simba lazima tushikamane kweli kweli. Wana Simba lazima tujitoe kweli kweli. Tuhakikishe tunapambana tunavyoweza, tutapata ushindi tarehe 19. Hii siyo mechi ya viongozi peke yake. Hii siyo mechi ya wachezaji peke yake, na siyo mechi ya benchi la ufundi peke yake. Hii ni mechi ya wanasimba wote. Wanasimba wote tunapaswa kuingia msituni, tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kupambana kuhakikisha kwamba tunaisaidia Simba yetu iweze kupata ushindi. Hii ni mechi ya kitamaduni, ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu. Lazima tujipange hasa kwenda kwenye mchezo huu. Tukicheza mechi na Pamba Jiji kwa mfano, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, sababu Pamba ni mtoto wa juzi. Tukicheza mechi na KMC, hiyo ni mechi ya viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu KMC ni katoto kajuzi kana miaka 3. Tukicheza mechi na Azam FC, hiyo ni mechi ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, kwa sababu Azam FC ni katoto ka 2000. Tukicheza mechi na timu nyingine yeyote inakuwa ni mechi ya viongozi. Lakini mechi ya tarehe 19 haishii tu kuwa mechi ya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, inakwenda mbali zaidi na inakuwa ni mechi ya wana nimetunzwa. Wa kwanza kunitunza ni shabiki wa nyuma mwiko, lakini Waswahili wanasema baniani mbaya kiatu chake 10,000 yake ni na maana kubwa na siachi. Kwa hiyo wana Simba, tuache fika na dhana ya kusema kwamba viongozi pambaneni, hii mechi ngumu. Hii tunapaswa kusema ya kwamba wana Simba tupambane, hii mechi ni ngumu. Na kusema mechi ya kitamaduni, na maana kwamba ni mechi ambayo imebeba maisha yetu wana Simba wote, ama ni mechi ambayo imebeba taswira halisi ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo tunacheza na mkubwa mwenzetu ambaye tumepishana naye mwaka mmoja kuzaliwa. Ndio maana nikasema tukicheza mechi na Ken Gold, hapo ni katoto kajuzi akajamaliza.
Hata kunyonya, huyo hatusumbui. Tukicheza mechi na Fountain Gate, ako ni katoto kajuzi kana mwaka mmoja. Tukicheza mechi na Singida Black Stars, sijui kitu gani, ako ni katoto kajuzi. Lakini tukicheza na huyu, tunacheza na mzee mwenzetu. Haiwezi kuwa mechi nyepesi na sio mechi ya watu wachache. Hiyo inakuwa ni mechi ya wanasimba wote. Nini tunapaswa kufanya mwanasimba kwenye mechi hii? Kila mwenye silaha yake, kila mwenye uwezo wake, kila mwenye dua yake asimame, apige goti, aombe usiku na mchana, tupambane tunavyoweza tuweze kupata ushindi tarehe 19. Na mimi naamini kwa wingi tuliokuwa nao wanasimba, kwa ubora na nguvu tuliokuwa nayo wanasimba, tukisimama sawa sawa wanasimba wote, tarehe 19 tunacheka tu. Kwa hiyo kuanzia sasa nikizungumza hapa kutoka tawi la Simba Mongo la Ndege, wanasimba tuache kupeana majukumu kwamba fulani atafanya, wakina fulani watafanya. Tujiulize, viongozi wa Simba wilaya Ilala wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Temeke wako wangapi? Viongozi wa Simba wilaya Kigamboni wako wangapi? Wilaya ya Mbagala wako wangapi? Hao peke yake hawatoshi kuipigania Simba kwenye mechi kama hii dhidi ya mtani wetu. Tunachoweza kufanya ni sisi kuungana kwenye mashambulizi, kuungana kwenye mapambano, kuhakikisha ya kwamba tunapata ushindi tarehe 19. Tumepoteza mechi tatu dhidi ya mtani wetu. Haiwezi kuwa rekodi nzuri ya kufurahisha hata kidogo kwa mwanasimba, na haijawahi kutokea miaka mingi iliyopita. Sasa tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunazuia tusipoteze tena mechi ya nne. Mechi ya nne, mechi ya tarehe 19 ni mechi ambayo wanasimba tunapaswa kupata ushindi. Ushindi kwa sababu tunahitaji kupata alama tatu kwenye ligi kuu, lakini ushindi kwa sababu tunataka kufuta unyonge ambao tumeutengeneza sisi wenyewe kwa mechi tatu mtawalia. Kuanzia sasa kila mwanasimba aingie anapoweza kuingia kwa ajili ya kuipambania Simba yake. Kama ni kushinda, tushinde kwa pamoja, kwa kufanya kazi kwa pamoja, na kama ni kupoteza, Mwenyezi Mungu epushe mbali, tupoteze baada ya wote kupambana, tuseme kweli tumezidiwa. Tusisubiri kupoteza ndio tuanze kusema viongozi hawafai, wakati wewe haukufanya chochote kuisaidia Simba yako ama kuipigania Simba yako ipate ushindi. Kuisaidia Simba kupata ushindi katika mchezo huu ni vita yetu sote. Kila mwana Simba, kila mwenye damu na moyo wa Simba atambue kuanzia sasa kuisaidia Simba ni vita ya wanasimba wote na sio ya watu wachache. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 19, viingilio vya mchezo huo VIPA ni shilingi 50,000, VIPB ni shilingi 30,000, VIPC ni shilingi 20,000, Orange ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tiketi zimeanza kuuzwa rasmi kuanzia hii leo kwenye mitandao yote ya simu unaweza kununua tiketi zako, lakini kwenye vituo mbalimbali tiketi zinapatikana. Kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, tumeorodhesha vituo vyote ambavyo vinauza tiketi hizo. Hivyo basi, wanasimba wa Mongo la Ndege na wanasimba wote ambao wana kiu na shauku ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 19, Wanunue tiketi zao mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Na mwana Simba, usije siku hiyo ukiwa mnyonge. Ukija siku hiyo usiwe na mashaka wala usiwe na wasiwasi. Safari hii tuna kikosi bora sana, tuna kikosi kizuri sana, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kutakata tarehe 19. Njoo kifua mbele mwana Simba. Mchezo wa tarehe 19 sisi ndio wenyeji katika mchezo huo, kwa maana kwamba sisi ndio tuko nyumbani katika mchezo huo. Dhamira yetu ni kuona wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Hivyo wanasimba, tununue tiketi zetu kwa ajili ya kwenda uwanjani tarehe 19. Lakini tunataka siku hiyo kila mwana Simba atakayekuja Benjamin Mkapa aje amevaa jezi yake rasmi, jezi yake original ya Simba Sports Club. Hatutaki mwana Simba siku hiyo uje na nguo ya nyumbani, yani usijulikane wewe wapi. Mwana Simba jiamini, tarehe 19 njoo na jezi yako uwanjani, tembea kifua mbele. Ukiweza kujichora kama yule bwana pale, jichore. Siku hiyo mtaondoka na furaha, ndugu zangu. Kwa kuwa tunahitaji kuona wana Simba wote wanavaa jezi siku hiyo, tena wanavaa jezi original siku hiyo, tumemwomba mdhamini na kwa maana ya kit supplier Sandaland the only one aendelee kupunguza bei jezi ili kila mwana Simba ambaye bado hajanunua jezi yake ama anaita we hela nyingine hiyo Antazama hamna kugawana, yani sunde kabisa. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi mzee.